Ehe, Madam Daisy huyu hapa, mtoto mweupe du. Leo lazima watoto wakalale mapema, asali ishapanda mwilini, anasubiria tu David aingie mule ndani anyooshwe. Umeona ile David anaingia mule ndani kakuta madamu wake noma sana mwanangu. Jamaa anatumbua macho tu, madamu hata ongei, ndo kumshika mkono mchizi David na kumleta pale kitandani kumkalisha pale. David anatumbua macho tu, hajai kuona mabega ya madamu wake, ila leo anaona mpaka vitu vingine mule ndani. Ni hatari. Jamaa kuwekwa pale ndo anazidi kushangaa tu, madam, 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 sauti yenyewe haitoki. Madam akamwambia usiniite mi madam. Madam akamkalia kwa juu. Sasa unataka ujue nini kilichofuata? Kaa na mimi afu mimi nikupe story bana. Mzigo ni mtamu kinoma. Yani madam baada ya kuona penzi la wafanyakazi wake limekuwa tamu na ni zuri, akaona isiwe kesi, akaamua tu kulivamia. Kwani nini bana? Mzigo unaitwa Lagos House Help. Link yake nimekuwekea hapo chini kwenye description box. Na kama kawa, hii ni 4flix sasa twenzetu. Je, unataka brand, biashara au bidhaa yako itangazwe na ionekane kwa watu zaidi ya 50,000 kila wiki, hatimaye upate watu, wateja na mauzo yako yaongezeke? Basi usijali, nafasi hii ni yako. 4flix sasa tunatoa nafasi ya kuweka matangazo ya biashara, brand au bidhaa mbalimbali katika video zetu. Huduma yako itaonekana mbele ya watazamaji wetu wengi. Usikose fursa hii ya kukuza biashara, jina na bidhaa yako na kupata wateja wengi na kuongeza mauzo yako. Wasiliana nasi leo kupitia WhatsApp namba 0765268149 au kwa barua pepe 4flixtz@gmail.com. 4flix, huduma yako, jukwaa letu. Sasa stori inaanzia nyumbani kwa Madam Daisy, ila hapa anaonekana dada mmoja anaitwa Precious. Mimi napenda kumwita dada Mwajuma. Dada Mwaju ndo huyo hapa, aka Precious. Precious yuko zake ndani pale, ni dada wa kazi, anasafisha pale sebleni kwa madamu wake. Sasa Precious bana waga yuko penzini na mchizi mmoja anaitwa David. Ndo huyo hapa mchizi ameingia humu ndani. Huyu jamaa ni dereva wa Madam Daisy. Sasa hawa watu waga ni wapenzi, alivyoingia kule si unajua tena, mtu na mpenzi wake lazima kwanza utamkolea, mchokoze chokoze kidogo mtoto wa watu. Ndo kumchokoza pale. Yani nakwambia hapo Precious anajisikia kama moyo unataka kupeperuka. Jamani niache, niache jamani. Nini na wewe? Huoni kama madam atatusikia? Asa mimi nifanyaje? Mimi nimekumisi. Asikiliza basi, hata twende kule, twende kule. Twende wapi? Nifate. Madam Mwajuma naye ana mapozi noma sana. Ile anaingia ndani, oya David naye sijui ana akili gani, sijui anamshika wapi dada wa watu hao mpaka jikoni. Sema kufika kule jikoni mwanangu utamkolea. Ni noma sana. Ni kukutanisha tu lipsi, wanataka kidogo asali ilambwe mule ndani. Sema mule jikoni ndo maeneo yao ya kujidai, waga wanajificha. Sema wanapigana kisi huko, wanaangalia madam asije kawakuta, itakuwa noma sana mule ndani. Baada ya muda kidogo Madam Daisy anakuwa ameshajiandaa na tayari yuko ready kwa ajili ya kwenda kazini. Huyo kwenye gari anapokelewa vizuri, anaingia kwenye gari afu gari inachomoa kwenda kazini. Umeona eh? Haya, baada ya kufika ofisini Madam Daisy yuko na rafiki yake anaitwa Pamela. Sema sasa ngoja nikuibie siri. Madam Daisy bana amekaa single kwa muda mrefu sana. Akaona hamna. Usiku baridi na upepo ni mkali kinoma ukiwa alone. Ikabidi sasa aanze kutafuta mtu. Sasa bahati mbaya moyo wake, akili yake na mwili wake wote ukawa umemuona nani? David, ambaye ni dereva wake. Noma sana. Sasa Pamela huwa anajua hiyo issue, umeona eh? Na hapa anamwambia Daisy, Daisy, we mwambie tu, umeona eh? Usikae kimya, sasa utakaa kimya mpaka lini? We Daisy ukimwambia hivyo ndo haelewi kabisa, anamwambia we nimwambie kabisa mimi hamna, mimi bora hata nife tu na maumivu yangu humo, siwezi kumwambia, siwezi. Nikimwambia faka nikataa, mimi hamna. Madam Daisy anagoma kabisa, maana anaogopa kukataliwa. Pamela anamwambia haya, chance ndo hii hapa, atakuja kuchukuliwa na watu mpaka ushangae. Unacheza na wanadada wa Lagos wewe. Haya, tuko hapa. Daisy kwake inakuwa ngumu sana, sema moyoni ujumbe ameupata. Kumbe David baada ya kumpeleka madamu wake kazini, yeye ikabidi arudi zake wapi? Nyumbani kumaliza alichokianzisha. Umeona, wako hapa kitandani uko na dada nani? Dada Mwaju aka Precious. Asali atamkolea kidogo, ailambishe pale, ile anaendelea kupeana ahadi kabla asali kuilamba, simu inapigwa. Da, kupokea hivi madamu huyo hapa. Da, yani dada Mwaju alimaindi kinoma, alimaindi kinoma, asali imekatishwa pale. Madam anamwambia David, David, mimi nataka kwenda kwenye kikao, uje hapa faster.
David hana la kufanya bana, ikabidi amwambie tu pale dada Mwaju, Mwaju, ngoja mimi niende, sawa? Ngoja tu niende kwanza, ngoja niende, nitafukuzwa kazi hapa afu tusionane, ngoja niende. Yani dada Mwaju AK Precious alimind kinoma, alikuwa shafikishwa nusu mlima pale, wanataka wamalizie. Madam kapiga simu, basi hamna namna, mchizi kaamka akampiga kisi, huyo kaondoka. Sema huku anafurahi afu kakasirika vile vile. Yani madam naye haoni kabisa mimi asali nataka tuilambe, muda wote anapiga tu simu, anapiga tu simu, anapiga tu simu, sio anapigaje simu kwa wanaume za watu hivi, hajui eti. Haya. Sasa jioni baada ya kutoka kazini mida kama saa 1:30 hivi, mchizi katoka mule chumbani kanyuka suti noma sana mwanangu. Dada Mwaju K Precious kumkuta pale, ngombe wewe umependeza hivi, unaenda wapi? Sikiliza, madam alisema nimpeleke kuna sehemu anaenda kula chakula. Sasa ndio uvae hivi, kwani usivae uniform zako? Hapana, aliniambia nivae hivi. Haya, ilo namalizia kuongea, madam huyu hapa naye ameshajiandaa vizuri, kapendeza kinoma mwanangu. Sijui anampeleka wapi mchizi. Anamshangaa tu Devi. Wow, nimependa ulivyovaa, kumbe ni handsome. Madam kawaida tu, nashukuru lakini. Haya basi twende. Hao wakaondoka zao. Kumbe madam bana kamchukua David kamleta mpaka hotelini. Alimwambia David kwamba kuna mtu anakuja kuonana naye na wale chakula pamoja. Sasa David kumuuliza pale, vipi madam, huyo mtu mwenyewe yuko wapi? Huyo mtu ni wewe, kwa hiyo usijali, sawa, uwe tu na amani. Hapo mchizi David hajawahi kabisa kuwa na mazingira kama yale. Alafu madam ndo anamwambia sikiliza, alafu wewe ukiwa huyo mtu sawa, hautakiwi kuniita madam, unatakiwa tuniite Daisy, sawa? Madam, mimi hapa sijazoea kabisa kukuita Daisy, sawa? Amna, uniite tu Daisy, umenielewa? Haya Daisy. Umeona? Basi wakaendelea na story pale, madam kidogo kanyanyuka kaenda zake Chobis. Kufika kule kachukua simu kavuta kwa madam Pamela. Umeona rafiki yake Pamela. Vipi? Hey, Madam Daisy anaogopa kumwambia David yote ya moyoni mwake kwamba anampenda. Hasa anaona du, mwanangu nikimwambia faka nikatalie itakuwa noma sana. Ye Pamela anamwambia wewe shauri zako, kwani wewe hujiamini? Wewe si mtoto kabisa, mrembo kabisa, Mtoto mweupe kabisa, afu unashindwa kumwambia mnenda bwana. Haya. Umeona Madam Daisy huyo kabidi aondoke mdogo mdogo kurudi kwenda kumwambia nani? David. Kufika pale David anaogopa ogopa tu. Daisy naye ndo huyo hapa amefika. Sasa nataka adondoshe moyoni. Sikiliza, mimi nataka nikwambie kitu. Nini madam? Mimi bwana, sikiliza, wewe umeshakunywa maji? Nimeshakunywa. Ile kutaka kuongea, moyo unakuwa mgumu, anashindwa kabisa kuexpress ya moyoni mwake. Ikabidi tuahirishe na bidi waondoke zao kwenda nyumbani. Twende nyumbani. Hao wakaondoka mpaka kwenda nyumbani. Umeona? Hao mpaka nyumbani. Wamefika kule nyumbani noma sana. Madam Daisy ndo kushusha tu shukrani. Asante kwa kunipeleka kwenye chakula, nashukuru. Umeona? Mara akamkumbatia kidogo amchape kisi hapo. Sema David anashangaa tu. Madam Daisy huyo kaondoka zake kaingia zake chumbani. Yaani kufika kule chumbani, ile hatua tu aliyofanya kumkumbatia afutaka kumkisi ni kama amemaliza kila kitu. Yani pale anaona sasa huyu ni wa kwangu, nimeshamteka huyu. Moyo mwake anafurahi kinoma. Kalala zake pale kitandani ajiongelesha tu, yani huyu ni wa kwangu, ya lazima nimpate, jamani nampenda David. Haya, muda kidogo, Madam Daisy huyu hapa, mtoto mweupe tu. Leo lazima watoto wakalale mapema, asali ishapanda mwilini, anasubiria tu David aingie mule ndani anyooshwe. Umeona ile David anaingia mule ndani kakuta madamu wake. Noma sana mwanangu. Jamaa anatumbua macho tu, madamu hata ongei, ndo kumshika mkono mchizi David na kumleta pale kitandani kumkalisha pale. David anatumbua macho tu, hajawahi kuona mabega ya madamu wake, ila leo anaona mpaka vitu vingine mule ndani. Ni hatari. Jamaa kuwekwa pale ndo anazidi kushangaa tu. Madam, madam, madam. Sauti yenyewe haitoki. Madam akamwambia usiniite mi madam. Madam akamkalia kwa juu. Kilichofuata ni kukutanisha tu lips mwanangu. Umeona mchizi anagoma goma lakini utamkolea noma sana. Atafanyaje? Ingekuwa wewe ungefanyaje? Ungeachia kweli? Sema ndo hivyo mwanangu, anataka kulamba asali mara kidogo alamu hii hapa ndo inaita. Madam ndo kukurupuka kutoka usingizini, kumbe alikuwa anaota bwana.
Noma sana. Hayo ndo mapenzi yakikukolea, yani kama madeni yamekukolea kichwani, lazima uote usiku. Noma. Madam ndo kukurupuka kuamka kwenda pale dirishani kuangalia, anakuta mchizi anaosha gari hapo nje. Basi anafurahi kumuona mchizi. Sasa kesho yake asubuhi, dada Mwaju K Precious ile anaingia chumbani kusafisha kwa madamu wake, kwenye kabati hivi akaona picha mbili, kuziangalia vizuri ni mchizi David kabandikwa chumbani kwa madamu wake. We, alishtuka kinoma. He, usi David wangu jamani, vipi tena? Akaanza kupiga pale hesabu, akaona hapa kuna mtu kuchukuliwa hapa. Umeona eh? Na muda si mrefu mchizi David akawa amefika pale nyumbani baada ya kutoka kazini kumpeleka madamu wake. Ile ameingia tu, hey, kakuta dada wa watu ameshanuna. Vipi tena? Yaani wewe kweli, mimi nilijua tu madamu anakutaka. Shida nini mama? Nimekuta picha zako chumbani. Picha zangu? Twende nikakuonyeshe. Huyo mpaka chumbani kwa madamu wake. Kufika hivi, David naye anashangaa tu. Hizi picha za nini? Amezipata wapi? Na zimefikaje hapa? Kwa nini amezibandika hapa? Kilichofuata dada Mwaju akaanza kuogopa. Yaani sura ikamshuka afu uoga ukaanza kumuingia na huzuni. Anajua David wake muda si mrefu atanyakuliwa kutoka kwenye mikono yake. David ikabidi tu ampoze pale kwamba sikiliza mama, wewe usijali, mimi na wewe tu, mimi na wewe. Sawa? Mimi nakupenda wewe. Haya twende huko mamangu, twende mama. Ikabidi waondoke tu, atoke mule chumbani. Na jioni mchizi baada ya kwenda kumfuata madamu wake kamrudisha nyumbani pale, mchizi akaona hapana bana, hii hali isije kaendelea, kaja kuharibu kabisa mapenzi yeye na Precious. Umeona? Ikabidi tu amwambie madam bana, kiukweli mimi nitabaki tu kwa dereva wako na mfanyakazi wako, kuingia kwenye mapenzi na wewe mimi siwezi. Jamani, kwani una mtu? Hapana, mimi sina mtu, sema tu bado moyo wangu hauko tayari kuingia penzini na wewe, kwa hiyo madam utanisamehe sana. Da, madam Daisy kusikia vile roho ilimuuma kinoma pale, kaondoka wa baridi. Yaani ni wa baridi mikono, miguu, macho, kichwa mpaka vidole. Umeona, mdogo mdogo kaingia zake mpaka ndani. Afu ile issue ilimchukua kinoma, yani jioni ile hakutaka kutoka kwenda sehemu yoyote, akawa anafikiria kinoma yani. Sasa nafanyaje? Huyu ndo mtu nilikuwa nampenda. Ikabidi achukue simu amvutie waya nani? Dada Pamela rafiki yake. Kumvutia wale, unaongea, anamwambia bwana mimi nimekataliwa, amesema hanitaki, anataka tu kwa dereva wangu. Wanazidi kuongea pale, Madam Daisy anasikia kama kwa nje kuna watu wanaongea na afu ni usiku. Umeona, akanyanyuka kwenda kuangalia, ile kuchungulia dirishani akakuta utamkolea, lazima ajikumbushie wapigane gundi kidogo. Asali inataka kukolezwa pale. Du, mwanangu alishtuka kinoma, kabidi tumwambie Pamela mimi nitakupigia baadaye. Akaanza kuwaza, kumbe Mwaju ndo anayenivunjia mambo yangu. Dada Mwaju humu ndani atakoma. Umeona bwana, muda si mrefu David na dada Mwaju aka Precious wanaingia ndani. Ile kuingia ndani, madam huyo hapa. Dada Mwaju akapiga Jesus, noma sana. Ehe, mlikuwa wapi? Na tangia lini mmekuwa mkilambana asali? Madam ni tangia mwaka mmoja umepita. Mwaka mmoja kwenye nyumba yangu na sijui. Mmesahau sheria za wafanyakazi wa ndani zinakuwaje? Si ndio? Kama mmesahau mimi nitawakumbusha. Sheria namba 5 inasema wafanyakazi wa ndani hawatakiwi kuwa kwenye mahusiano wao kwa wao. Ila nyie mmesahau, si ndio? Madam tusamee. Sikiliza, Precious, ingia chumbani, chukua vitu vyako vyote, nimekufukuzwa kazi. Haya madam, we, ila nataka kuondoka hivi? Hapana. David kamshika mkono, kaambia sikiliza, usiondoke, tulia hapa. Madam, naomba msamee. Haya mambo, Haya mambo ni ya kuongea. Precious, ingia ndani, chukua vitu vyako, ondoka. Ah, madam hapana. Kama Precious anaondoka na mimi naondoka. Ah, we, lazima mkingie bebe kifua bana. Umeona eh? Lazima mkingie bebe kifua. Nani kama bebe unataka baridi la usiku wewe? Noma sana. Daisy kabidi amwambie Precious aingia ndani utuache mimi na David tuongee hapa. Precious huyo kaingia zake ndani. Madam ndo huyo hapa, kamfuata pale, kamwambia sikiliza David, hivi nikwambia mara ngapi kwamba mimi nakupenda eh? Kwa kumbe huyu ndo alikuwa anakusababisha wewe usinitake, si ndio? Usiwe na mimi, si ndio? Na unajua kabisa mimi siwezi kukufukuza kazi. Sasa ndo mambo gani haya eh? Mimi nakupenda, nikubalie. Du, noma sana. Bahati mbaya sana Madam Daisy anashindwa kutofautisha kati ya kupenda ghafla na kutamani. Umeona eh? Upendo wa ukweli lazima uwe na muda, utoke moyoni, mtu akubali. Umeona eh? Ndio utapendwa ukweli. Sasa anataka tu apendwe ghafla ghafla pale. David akasema hapana madam, mimi utanisamehe sana, lakini akili yangu yote na moyo wangu wote upo kwa Precious. Kwa naomba sana iwe hivyo. Baada ya hapo Madam Daisy kabidi tu amwambie David, sawa nimekubali. Kwa hiyo kama vipi nyie muendelee Tu kukaa hapa, siwezi kuvumilia kuwaona mmetoka humo ndani. Sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya hapo mchizi huyo kaingia zake ndani. Kufika ofisini, Madam Dice story yote kabidi amwambie Pamela rafiki yake. Pamela alishangaa kinoma. Nani? Precious Mwaju huyu huyu namfahamu. Haki ya nani? Dunia na maajabu. Kumbe ndo anayeshikilia goli. I see. Mbona usimfukuze? Nikimfukuza David amesema anaenda naye. Mwambie na yeye aende. Wewe na wewe Pamela, mimi siwezi kumwambia aende. Sasa nitampataje? Na unajua kabisa mimi nampenda. Yaani mimi siwezi. Sasa sikiliza na wewe rafiki yangu, unajua kwenye haya mapenzi lazima ukipenda na wewe upendwe. Sawa? Yaani mapenzi hutakiwi wewe kuhangaika mtu mmoja, hayo sio mapenzi. Baada ya hapo Madam Dice akaapa kabisa kumlazimisha David mpaka amtake, yani mpaka akubali. Kwa mule ndani show linaanza. Haya, hatua ya kwanza Madam Dice aliyochukua ilikuwa ni kumuita Precious mule ndani. Alivyomuita akamwambia Precious, sikiliza, mimi David nampenda, najua hilo wewe unafahamu, ila sasa nataka nikupe ofa, nataka nikupe nyumba, nataka nikupe na pesa, na ila milioni 5 ni kama shilingi milioni 8 hivi za kibongo, uachane na David, sawa? Hey, Precious anashangaa tu, jamani, milioni 8 mbona nyingi hivyo? Sema Precious akagoma, akamwambia hapana madam, mimi David nampenda sana, siwezi kuachana naye kwa sababu ya nyumba, siwezi kuachana naye kwa sababu ya naira milioni 5. Akamwambia sikiza, na kuongezea nafika naira milioni 10, uachane naye. Precious bado akagoma, akamwambia hapana madam, siwezi, bado nampenda tu huyu jamaa. Du, mwisho wa siku Dice kakasirika, kamfukuza Precious mule chumbani, toka hapa, we mtu gani sasa tunakupa ofa afu utakitaki. Huyo Precious kasepa zake. Bwana, unamnunuaje mtu kwa namna hiyo? Upendo moyoni. Haya, kesho yake asubuhi madam akiwa anataka kwenda kazini, anatoka zake anakuja kunywa chai pale kabla kwenda kazini. Kufungua hivi kwanza kupiga msosi, hii, anaanza kushangaa, mbona hiki chakula kama kina chumvi imezidi hivi? We Precious, Mwaju, njoo hapa. Huyu amefika. We mbona chakula kina chumvi hivi? Madam, mbona kina chumvi? We, kwa mimi nadanganya? Kachukua maji kamwagia Precious pale. Hii vipi? Sasa nisikilize, kwa sababu umezidisha chumvi kwenye chakula na umetumia pesa yangu kuharibu chakula changu, si ndio? Na kukata mshahara wako. Umenisikia? Huyo, umenisikia? Madamu huyo kaondoka zake. Precious kabidi tu pale ashangae. Kuonja chakula mbona hakina shida yoyote? Umeona bwana? Kabidi tu ashangae pale, madamu kakuaje? Madamu huyo kasepa zake mpaka kule nje. Kufika kule kaita David. David alikuwa anaweka gari sawa, kachelewa kufika pale. Ile kuchelewa dakika 2 tu mwanangu kafika pale kala bonge la kofi pa. Jamani, shida nini? Hivyo nitangia lini mimi nakuita muda mrefu afu umekaa tu huko ndani? Nipe funguo, nipe funguo. Kabidi amkabidhi pale. Madam huyo kachukua funguo kaingia zake kwenye gari kachomoka. Hii mchizi David kabakia tu pale kashangaa, madam vipi huyu? Kuingia zake ndani kakuta naye bebe yake imenyooshwa mule ndani. Kakuta tu anadeki maji pale ndani. Vipi? Ah, si madam amenimwagia maji tena sema chakula kimezidi chumvi. Kimezidi chumvi. Hivi madam yule ana shida gani huyu? Mimi mwenyewe nimetoka pale nje kanipiga vibao. Kakupiga vibao? Yani madam bana, sijui ana shida gani. Hivi anafikiria kwamba akifanya hivi mimi ndo nitampenda? Mimi simpendi. Mimi nakupenda wewe tu Mwaju. Umenisikia? Umenisikiza Precious? Mimi nakupenda wewe. Basi Precious ukimwambia hivyo ndo akili na furahi kinoma yani. Anaona yes, niko tabasamu tu pale na penzi kupepea. Sijui tu siku hiyo iliendaje, lakini najua yani kama paka amewaachia panya wajitawale. Yani siku hiyo magodoro yaliwaka moto, ni asali ililambwa ikaisha ikawekwa ikalambwa tena, yani ni noma sana. Mpaka madamu anatoka zake kazini anarudi pale nyumbani anakuta asali na kolezwa tena ilambwe. Anafika pale anakuta du. Yani hawa watu huwezi kawatenganisha hata siku moja. Kafika pale kawaangalia kinoma, anatabasamu, muda mwingine ananuna, muda mwingine anatabasamu, yani anafurahia jinsi gani wanavyopendana. Muda mwingine ananuna kwa sababu ni mwanaume alikuwa anampenda, sema ndo hivyo, kampenda mtu mwingine. Kabidi tu awaache aondoke zake aingie zake chumbani. Kile kitu kilimuumiza sana moyoni mpaka kujisemea hapana ise, sasa inatosha. Mwisho wa siku anayeumia ni yeye mwenyewe. Inabidi tu aruhusu mambo mengine na maisha mengine yaendelee. Inabidi awaruhusu tu waendelee na maisha yao. Na jioni ilipofika ikabidi awaite pale wote sebleni. Umeona ikabidi awaombe msamaha. Jamani, mimi ninavyoona naombeni kwanza mnisamee sana. Naombeni mnisamee kwa kila kitu ambacho nimekuwa ninawafanyia. Sawa? Ila kila mmoja nimemtumia pesa hizo ndefu ni kwa sababu nataka sasa Niwaruhusu mwende mkajitegemee. Siwezi kuruhusu nyie kuendelea kubakia hapa kwa sababu moyo wangu bado unaumia, kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye nakupenda sana, lakini siwezi kukataa kabisa kwamba wewe unipendi na wewe tayari uko kwenye mahusiano mazuri sana na Precious. Kwa Precious na David mimi nawaombea sana, nawaombea muendeleze maisha yenu na msiachane, sawa? Na siku ya ndoa mniite, sawa bwana? Kondo hivyo, mimi nawatakia maisha mema. Dada Daisy huyo kaingia zake ndani, kabidi washangae tu pale, hivi imekuwaje? Sema ndo hivyo, Madam Daisy kama alifanya uamuzi mbaya tuandike hapo chini kwenye comment, lakini mimi naona alifanya uamuzi mzuri sana. Kesho yake asubuhi hawa hapa, umeona wameshajiandaa vizuri. Mchizi David yuko vizuri na begi lake Starboy, sijui jamaa alikuwa anunui nguo huyu, sielewi. Haya, dada Mwaju naye Precious huyu hapa ndo katoka zake mule ndani, kumbe uniform tu ndo zilikuwa zinamweka vibaya. Sema dada yuko vizuri, we noma sana. Anaangalia tu pale ile gorofa la madamu wake kwamba analiacha sasa atafanyaje? Wewe twende bana, tunachelewa jamani, yani tunaondoka tunaacha kabisa magorofa. Baki sasa, mimi naenda. Haya twende. Hao wakaondoka zao. Wakati huo Madam Daisy anawaangalia tu pale akiwa zake ndani, moyo unamuuma kinoma. Mwisho wa siku akaenda kuchukua tu zile picha za David pale akazichana chana, akakaa pale chini, moyo unamuuma kinoma, sema lazima maisha mengine yaendelee. Huwezi ukatenganisha watu wanaopendana kwa moyo wa dhati kwa namna hiyo. Umeona bwana eh? Haya. Baada ya yale mambo yote kutokea, Pamela na Daisy hawa hapa wakapeana story kuhusu kila kitu kilichotokea. Ni Daisy akamwambia Pamela, Pamela bwana, ndo hivyo, mimi niliamua tu niwaruhusu maisha mengine yaendelee. Pamela akasema safi sana, umefanya uamuzi mzuri. Sasa ngoja mimi kuna mtu nitakuunganisha naye. Umenisikia rafiki yangu, huwezi ukabakia single muda wote huo, wewe utachanganyikiwa. Unafikiria la kubakia single utapigwa upepo mpaka akili kukae sawa. Daisy akasema haya, katulia. Na kweli jioni kafika hivi, ni kama wiki moja sasa imepita tangia ile issue itokee. Umeona, kapigiwa simu na mchizi, wakaongea kidogo, wakaadiana kabisa kutoana out. Ili wametoana wamepeleka date, ndo hao hapo amerudi sasa nyumbani hapo. Umeona kwa nani? Kwa Daisy. Umchizi anaitwa Jerry. Umeona ameingia mpaka pale ndani, sema kilichofuata, oya, asali unacheza na asali tena, we noma sana. Ikabidi ikolezwe pale ili wailambe, na kweli asali ililambwa bwana, we utafanyaje sasa? Basi hapo Daisy moyo na akili vyote vikatulia, yani akatabasamu naye kwa kupata mtu na mpenzi wake wa maisha yake, ndo kumpiga picha na snapshot, afu anafurahi kinoma moyoni mwake. Umeona eh? Haya, maisha yakazidi kuendelea. Afu na mzigo ulivyokuwa unaenda mwishoni ni kwamba siku moja David alikuwa anazidi kutafuta kazi. Sasa si unajua aliacha kazi, na kwenye harakati za kutafuta kazi mara kidogo anashangaa anakutana na nani? Na madamu wake wa zamani, Madam Daisy. Kasalimiana kwa bashasha na kwa upendo wa hali ya juu. Vipi? Mimi natafuta kazi madam, si unajua tena mambo yalienda hivyo kama ilivyokuwa. Ah, haina shida. Hivi bado hujapata mpaka sasa hivi? Sijapata madam. Okay, basi hamna tatizo. Panda kwenye gari tuone tunafanyaje. Huyu hapa mchizi kapanda zake kwenye gari, afu hao wakasepa zao. Na jioni ilipofika mchizi David yuko pamoja na Precious dada Mwaju, wako kwenye nyumba yao mpya wamepanga pale. Umeona? Kabidi tuwapeane story, sema mapenzi kolea. Yani hawa watu ni ndege wawili wanaopendana kinoma. Wakapeana pale story na David akamwambia bana, leo nimekutana na Madam Daisy. Hey, umekutana naye? Anasemaje? Ah, amefurahi tu, tumeongea, tumesalimiana, mambo fresh kabisa. Jamani, afadhali. Sema mwisho wa siku kabisa Madam Daisy bana, ikabidi tu amuunganishie nani? Mchizi David apate kazi. Umeona? Apate kazi na yeye aweze kujikimu na maisha yake na familia yake mpya aliyoianzisha. Bana, mzigo umefika mwisho. Kama vipi, tuachie hapo chini kwenye comment nini ambacho kimekufurahisha kwenye mzigo. Bana, tukutane kwenye movie recap nyingine. Hii ni 4flixtz. Chao chao.